Baadhi ya wabunge wa Jubilee sasa wanamtaka Rais Uhuru Kenyatta kulifanyia mabadiliko baraza la mawaziri kufuatia mgawanyiko unaoendelea kutikisa serikali ya Jubilee.
Na mwito huo uliotolewa na mbunge maalum Maina Kamanda unajiri huku naibu rais Daktari William Ruto akipuuzilia mbali mgawanyiko ndani ya Jubilee na kuwataka wanachama kukutana ili kutatua matatizo ya chama, kama Steve Shitera anavyotupasha.
Tulianzisha Jubilee sio kwa minajili ya kushinda kura.
Mgawanyiko katika chama cha Jubilee unazidi kuongezeka huku mirengo miwili pinzani, ile ya Tangatanga na Kieleweke, ikizidi kuchukua misimamo mikali. Katika kanisa la ACK Riabai, kaunti ya Kiambu, mrengo wa Kieleweke ukiongozwa na mbunge maalum Maina Kamanda walimshutumu naibu rais kwa kujihusisha na siasa za mapema za mwaka 2022. Kamanda aliyeandamana na naibu gavana wa kaunti ya Kiambu walimtaka Rais Uhuru Kenyatta kubadilisha baraza lake la mawaziri.
Hatutafanya campaign mpaka 2022. Sisi tunafuata rais wetu, vile rais anasema na mahali atatuelekesha, sisi ndio tutaenda.
Lakini mimi ningemuuliza hata Uhuru sasa, kabineti yake imegawanyika tayari. Kama ni mimi Uhuru saa hii ni kufunja hiyo kabineti yote na kutengeneza ingine mpya, ndio awe na 100% royalty ya kabineti yake.
Kamanda alimtaka naibu rais kutotikisa serikali na semi za kuwa kuna njama ya kumwangamiza.
Hakuna. Tunataka nchi yetu iwe na amani.
Naibu Rais Daktari William Ruto naye alikuwa katika kanisa la AIC Sinonin katika kaunti ya Baringo, na hapa aliwakosoa wapinzani wake akisema kuwa yeye anatekeleza wajibu wake kama naibu rais.
Watakuja tu kuzoea polepole, kwa sababu kutakuwa na mwingine, alafu kutakuwa na mwingine, alafu sasa watajua kwamba kumbe deputy president kazi yake ndiyo hii.
Viongozi walioandamana na naibu rais wakisema kwamba siasa za mapema ni shinikizo kutoka kwa Wakenya.
Ukikosa kusema 2022 leo na kesho, kesho kutwa unakwenda nyumbani. So utusamee, hata ukipata rais mwambie atusamee.
Iwapo chama cha Jubilee kitastahimili mawimbi yaliyopo kwa sasa ni suala la kusubiria.
Anybody who values Jubilee Party and the unity that it stands for and the transformation that upon which Jubilee was built will be responsible not to prosecute matters of our party in newspapers.
Steve Shitera, Nipashe Wikendi.